Sana. Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu inaitwa Anna Shayo, mwinjilisti katika kanisa la Chanzo cha Uzima, njia panda ya Himo, chini ya Baba Askofu Emmanuel Lyamuya. Tuko hapa tunamtumikia Mungu. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Kwa wale wanaoandika, wataandika habari ya kuwa na msimamo katika Kristo. Msimamo ni nini? Msimamo ni hali ya kuto kutetereka, kuto kuyumba, kuto kuyumba kwa namna moja au nyingine. Wapendwa katika Bwana, hapa tulipo tuko safarini, tunasafiri, tuna safari ya kuelekea mbinguni, lakini katika safari hiyo wengine wanayumba njiani, wanayumba njiani, wanatetereka. Wanapokutana na magumu wanatetereka, wanapokutana na maneno mazito wanatetereka, wanayumba. Nataka tuende tukamwangalie mtu mmoja aliyekuwa kipofu ambaye alisimama katika msimamo wake mpaka mwisho. Tuangalie kile kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari ule wa 6 pale, tutaanzia pale. Tutamwangalia mtu huyu aliyekuwa kipofu na baadaye alipofuata sana aliendelea kuwa na msimamo. Haleluya. Nitasoma mistari michache pale. Anasema kuanzia pale 6, anasema alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Mstari wa 7 anasema akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Haleluya. Ukiendelea kusoma pale ile sura yote, tunamwangalia mtu huyu mwanzoni alikuwa ni kipofu. Hakuna mtu alikuwa anahangaika naye, hakuna mtu alikuwa anashughulika naye, lakini tatizo likaanzia pale tu alipopona. Baada ya Yesu kumponya, basi watu wakaanza kumfuata, wakaanza kumuuliza ilikuwaje. Mafarisayo wakamfuata wakamuuliza, ni nani aliyekufanyia hivi? Yeye mwenyewe akakiri akasema ni Yesu. Watu waliokuwa wanaulizana ni nani huyu, ni yule kipofu kweli au ni mwingine? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema sio. Nisikilize mtu wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, yako mambo ambayo yanaweza kukupata baada ya kuokoka, ukatendewa jambo, watu wakawa wanaulizana, majirani wakajiuliza imekuwaje, ni aje aje, lakini Mungu akasimama akakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipofu huyu hakutetereka, hakukubali kutetereka kwa maneno. Watu wengi wamemwacha Yesu kwa ajili ya kushambuliwa na maneno ya ndugu, waume, wake, wakamwacha Yesu kwa sababu ya kuogopa. Nataka kuambia kwamba tangaza msimamo. Huyo kipofu walimfuata sana, ilikuwa yatosha yeye kusema akamkana Yesu, lakini alimshikilia Yesu mpaka mwisho, mpaka wakafika mahali wakaenda kwa wazazi wake, wakauliza wazazi wake, eti huyu ndio mwana wenu kipofu? Huyu ndio mwana wenu kipofu? Wazazi wake wakasema yeye ni mtu mzima, ajieleze yeye mwenyewe. Haleluya. Lakini yule kipofu pamoja na kufuatwa na kusongwa sana, hakukubali kumkana Yesu. Aliendelea kumshikilia Yesu mpaka ukiendelea kusoma andiko hili, akawaambia kwamba mbona mnaniuliza hivyo jamani, au nani mnataka kuwa wanafunzi wake? Haleluya. Akasema mimi nachojua jambo moja, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Hebu nisikilize asubuhi ya leo, nipo katika Kanisa la Chanzo cha Uzima, wote wanaonisikiliza mahali hapa kanisani na pengine popote hata kwa njia ya mtandao, kuwa na msimamo, usikubali kuyumbishwa. Yamkini unapita mahali pagumu, ndugu, yamkini unapita jangwani, mahali pakame. Usikubali kumkana Yesu kwa sababu ya dunia. Ukimwangalia tena Bartimayo, Bartimayo alikuwa ni kipofu, aling'ang'ana na muujiza wake, watu wakamnyamazisha. Bartimayo akapiga kelele, "E Yesu mwana wa Mungu nirehemu, Yesu mwana wa Mungu nirehemu." Watu wakamnyamazisha Bartimayo, lakini Bartimayo hakukata tamaa, akasimamia msimamo wake wa kupiga kelele, akapiga kelele, na baadaye Yesu alimhurumia Bartimayo akawa mzima. Sikia nikwambie, asubuhi ya leo, kuwa na msimamo katika Kristo. Sio leo uko huku, kesho uko huku, leo uko duniani, kesho uko kwa Yesu. Hapana, kuwa na msimamo, simama na Yesu, yeye atakutetea. Hata kama unapita wapi, yeye atakupigania. Usimchanganye. Haleluya! Usimchanganye Yesu ukamfananisha na kitu chochote kile, yeye atakupigania. Huyu kipofu alisimama kwenye msimamo, pamoja na kwamba kundi la watu lilimfuata, pamoja na kwamba alidhihakiwa, pamoja na kwamba alidharauliwa, hakumwacha Yesu. Nataka niende kumaliza ya kwamba wako watu wengi wametetereka njiani, Wakristo wengi wamemwacha Yesu kwa sababu ya kutokuwa na msimamo. Hebu simama na Yesu, usikubali kutetereka kama mlevi, usikubali kitu chochote kile, kitu chochote kile, kiwe cha thamani, kiwe cha namna gani, kikakutenga na upendo wa Yesu. Haleluya! Nataka nikuachie neno hili asubuhi ya leo, kuwa na msimamo katika Kristo. Usikubali kutetereka, usikubali kumwacha Yesu kijana kwa sababu ya mambo ya ulimwengu. Subiri wakati wa Bwana. Mungu atakupa mke wako, mke mwema. Binti ulioko hapa na anayonisikiliza kwa njia ya mtandao, usikubali kumwacha Yesu kwa ajili ya mambo ya ulimwengu yanayopita, maana dunia inapita na mambo yote yanapita. Binti, usikubali kumwacha Yesu ukayumba katika safari. Nataka nitoe nafasi ya mtu ambaye anataka kutengeneza tena mahusiano yake na Mungu, labda amekuwa akiyumba katika hii njia. Ni nafasi yako sasa ya kutengeneza na Mungu, ukakaa na Mungu vizuri pasipo kutetereka, ukawa na msimamo kama huyu kipofu alivyomsimamia msimamo wake. Haleluya, watu wa Mungu, usikubali kuyumba.